Msingi, ofisi ya kazi za mikoa inatekeleza majukumu ya kamishna wa kazi ambayo ofisi yake iko makao makuu Dodoma. Tukizungumzia tukio la leo la uzinduzi wa baraza la wafanyakazi na umuhimu wake, ni kwamba baraza la wafanyakazi lilianzishwa kwa waraka wa rais, lakini pia likahusishwa na katika sheria mbalimbali kama zilivyotajwa hapo awali katika uzinduzi wetu. Baraza la wafanyakazi ni muhimu sana kwa sababu ni chombo cha majadiliano ya pamoja kati ya mwajiri na mwajiriwa katika kuhakikisha malengo ya taasisi, malengo ya idara, malengo ya serikali kwa ujumla yanakwenda mbele, ikiwa kwa maana ya taasisi za utumishi wa umma, lakini kwa taasisi nyingine ikiwa kwa maana ya taasisi hizo husika. Baraza la wafanyakazi lina mchango mkubwa kwa sababu linaweka pamoja wafanyakazi na mwajiri wao katika kujadili mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya bajeti katika utekelezaji wa shughuli, changamoto na mengine mengi katika hayo. Lakini pia baraza la wafanyakazi limekuwa ni chombo muhimu sana katika kufanikisha hayo katika namna ya majadiliano na mashauriano. Na palipo na baraza la wafanyakazi linakuwa na katika chini ya uongozi au uwezeshwaji wa chama cha wafanyakazi katika eneo husika.
Siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 7 2020 ni siku ya muhimu sana kwetu kwa sababu ni siku ambayo tumekuwa na hafla ya uzinduzi wa baraza la wafanyakazi katika taasisi yetu. Na tunavyojua kabisa kwamba lengo la mkataba huu ni kuwashirikisha wafanyakazi wote katika uongozi wa pamoja mahali pao pa kazi kwa kulingana na matakwa ya sheria zifuatazo. Kwanza, sheria ya majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma namba 19 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2005. Vile vile sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 kifungu cha 73 1 hadi 3. Pia Public Service Scheme ya 2003 pamoja na kanuni zake za kipengele cha 64. Na pia sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 2002, kanuni ya 108 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka wa 2003. Mkataba huu wa baraza la wafanyakazi ni muhimu sana sehemu za kazi kwa sababu ni kiunganishi kati ya wafanyakazi pamoja na management ambayo ni watawala katika kutatua matatizo ya taasisi, katika kupokea mawazo ya wafanyakazi kwa ngazi zote na kuweza kuziwakilisha baraza la wafanyakazi na zikafanyia kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa maana kubwa ni kwamba baraza la wafanyakazi linampa kila mfanyakazi wa ngazi zote kuchangia katika kuongoza taasisi hii kwa manufaa ya nchi yetu. Tunavyoelewa, taasisi yetu ya TPRI inahusika na kuhakiki viuatilifu vinavyotumika katika kudhibiti visumbufu vya mazao, mifugo na vile vinavyoambukiza magonjwa kwa binadamu. Kwa hiyo ukiwa na baraza ambalo ni zuri, linashirikisha kila mfanyakazi, litasaidia taasisi kufanya kazi yake vizuri bila migogoro na hivyo kuongeza tija katika kilimo. Tunajua kwamba sasa hivi tunaongelea Tanzania ya viwanda. Sasa viwanda vinahitaji malighafi. Kwa hiyo mchango wetu sisi TPRI kwenye kilimo ni muhimu sana. Kwa hiyo ukiwa na baraza zuri ambalo linafanya wafanyakazi wanafanya kazi vizuri bila minong'ono, bila malalamiko, itatusaidia sisi kufanya kazi yetu vizuri na hivyo kuongeza mchango katika tasnia ya kilimo kwa ujumla. Ushauri wangu kwa taasisi zingine ambazo hazina baraza la wafanyakazi, kwa kweli waanzishe mabaraza ya wafanyakazi. Ni muhimu sana na ni mazuri. Sisi TPRI imekuwa ni jadi yetu, tumekuwa na mabaraza ya wafanyakazi miaka yote tangu taasisi imeanzishwa, kwa sababu ni mahali pekee pa mfanyakazi kuweza kutoa dukuduku lake, maoni yake, na watu wanafikiria kwamba ni matatizo. Si matatizo tu, hata maoni. Mtu wa kada ya chini kabisa anaweza kawa na wazo zuri tu, lakini atalifikishaje kwa viongozi?
Kwa hiyo kwenye mabaraza ya wafanyakazi, hapo ndipo kwa kupitia vikao vya vitengo, vikao vya idara, vikao vya wafanyakazi wote, alafu sasa inakuja kwenye baraza, mfanyakazi yule anapata fursa ya kutoa oni lake au wazo lake au dukuduku au mlalamiko lake. Na kwa kufanya hivi, kwanza inaondoa migogoro sana sehemu za kazi. Ukiona baraza thabiti lenye wajumbe wazuri, migogoro mahali pa kazi kwa kweli inapunguka. Lakini ukiwa huna baraza, basi kutakuwa na matatizo tu na malalamiko mengi, alafu baadaye inapelekea kwa migogoro mingi kwenye sehemu za kazi. Kwa mimi nawashauri wenzangu kwamba undeni mabaraza ya wafanyakazi kwa ajili ya ustawi wa taasisi zenu. Vikao vya baraza tunafanya kila robo mwaka. Mikataba hii mimi rai yangu kwa wajumbe wa baraza, hii mikataba ambayo tumeitoa kwa kweli waisome kila kipengele. Waisome kila kipengele, wajue umuhimu wa baraza ni nini. Kama mjumbe wewe unatakiwa mchango wako kwenye baraza, na zile taratibu za vikao, unaona, na ni jinsi gani wewe kama mjumbe au mwakilishi wa wajumbe ya wafanyakazi kwenye baraza unatakiwa kufanya, unaona, na kuzingatia zile taratibu zote za vikao vya baraza. Kwa sababu zamani mabaraza yalikuwa yanachukua muda mrefu sana, lakini kama kila mjumbe atasoma huu mkataba na atajua kwamba ni kitu gani anatakiwa kufanya yeye kama mjumbe, hii inapunguza sana ule muda wa vikao. Sisi hatupendi vile vikao ambavyo vinachukua siku nzima, kwa sababu tunataka tuende kwenye zile hoja za msingi, yale maoni ya wafanyakazi. Na kama umesoma mkataba vizuri, utakuta hutaweza kuuliza maswala ambayo labda yangeweza kujibiwa kwenye mkataba huu. Kwa hiyo kila mjumbe asome mstari kwa mstari, kipengele kwa kipengele, ili kufanya baraza letu liwe la kisasa na la muda mfupi lakini lenye tija.
Unaweza kutupa baadhi ya mifano au mafanikio machache ambayo mmeweza kuyapata tangia mmeanzisha baraza la wafanyakazi katika kitengo cha TPRI?
Sawa kabisa. Mafanikio ni mengi. Mafanikio ya taasisi ni mengi na mengi yamesimamiwa na baraza, haya mabaraza yaliyopita. Kumbuka hili baraza la awamu ya 4. Kwa hiyo mafanikio ni mengi. Kwa mfano kazi zetu za kila siku kwenye ukaguzi wa viuatilifu, kwa kweli nafikiri mnatusikia hata kwenye vyombo vya habari, kwenye redio, kwenye TV, wafanyakazi wamekuwa mstari wa mbele kwenye kupita kwenye magala, maduka ya wafanyabiashara, kutoa elimu kwa wakulima kwa kutokana hasa hususan kwenye masuala ya visumbufu, hasa visumbufu vigeni ambavyo vimeingia nchini ambavyo zamani havikuwepo, viuatilifu sahihi vya kutumia. Pia tumetoa mafunzo kwa wafanyabiashara wa viuatilifu maeneo mbalimbali. Tumeweza kununua vyombo vya kisasa kabisa vya maabara zetu, na sasa hivi tuko kwenye accredit maabara zetu. Na nafikiri kabla ya mwezi wa 8 maabara yetu ya uchambuzi wa viuatilifu pamoja na ile inayohakiki mabaki ya viuatilifu kwenye vyakula na mazingira itakuwa imepata ithibati au accreditation, kiasi ambacho kwamba sasa hivi hata matokeo yatakayo kutokana na maabara yetu yatakuwa sasa yanakubalika kimataifa. Si kwamba hayakuwa sahihi, lakini kuna vigezo mataifa yamewekeana kwamba uwe na accredited maabara ili matokeo yako yatakayotokea hapa, yatakayotoka kwenye maabara yetu, hata ikipelekwa kwenye maabara nyingine ya kimataifa yatakuwa sahihi na yatakubalika mahali pote duniani. Pia ili katika kuwezesha mazingira bora ya wafanyakazi, sasa hivi mdogo mdogo tumeanza kukarabati pamoja na maabara na majengo ya kufanyia kazi, pia makazi ya wafanyakazi, na tumeanza na quarters za TPRI kwa wafanyakazi wale wa ngazi za chini. Sasa hivi tumeshaanza kukarabati nyumba 10 na tunaendelea, na hii yote tunafanya kwa mapato ya ndani. Kwa tumetenga 20% kwa sababu mnavyojua hii taasisi yetu ilijengwa tangu mwaka 45. Kwa hiyo majengo mengi kwa kweli hayako kwenye hali nzuri, lakini kidogo kidogo tunaenda mdogo mdogo, awamu kwa awamu, na tunaamini baada ya miaka michache kila jengo litakuwa limekarabatiwa na litakuwa kwenye hali nzuri, mazingira mazuri ya kumwezesha mfanyakazi kuweza kufanya kazi vizuri. Tumenunua pia magari, tumeongeza kwa ajili ya ukaguzi na shughuli zingine za taasisi. Pia sasa hivi hata tumeongeza wigo, tumeweza kuwa na simu ambayo inapigwa bure na wakulima, ili mkulima akiwa na tatizo lolote anapiga namba 0800 11 0031, anapata majibu yake moja kwa moja kutoka hapa TPRI. Na pia tunaongeza kanda, tuna ofisi zingine Dar es Salaam, Mwanza na Mbeya, lakini tutaongeza kwenye kanda zote za kilimo, kanda zote 7 za kilimo, ili tuweze kuwafikia wadau wetu kwa haraka. Na sasa hivi pia tumeanzisha, kuna mfumo ulioanzishwa na Wizara ya Kilimo ambao na sisi tunautumia TPRI, unaitwa ATMIS. Mfumo huu ni wa malipo ambayo mtu unaweza ukapata kibali chako, sio lazima ufike. Zamani ilikuwa lazima ufike kwenye taasisi, lakini sasa hivi kwa kutumia mfumo huu wa elektroniki umerahisisha sana usajili wa wafanyabiashara. Sio lazima aje TPRI, anaweza akapata kibali chake huko huko alipo kwa masaa machache au kwa siku chache. Kulinganisha na zamani ilikuwa mtu lazima aje TPRI ili aweze kupata kibali hicho. Na vile vile tumeanzisha channel mahususi ya kimtandao kupitia YouTube ambayo ni TPRI Habari TV kwa ajili ya kutoa habari kwa wadau wetu mbalimbali. Na vile vile tumeingia mkataba na TTCL wa kuweza kutengeneza labels kwenye viuatilifu ambavyo vinaingia nchini ambavyo vimesajiliwa TPRI, ili mkulima akiweza kuscratch ile label na kuna namba pale ambayo akipiga inaweza kumuelezea kwamba na ni bure na huhitaji hizi simu za zinaitwa nini, hata kitochi tu unaweza ukatumia, sio lazima uwe na hizi smartphone. Unapiga ile namba bure na unaweza kujua kwamba kiuatilifu hicho kama kimesajiliwa TPRI au hakijasajiliwa TPRI. Sasa hivi tuko kwenye majaribio, lakini baada ya miezi mitatu na tutaanza kutumia lebo hizo. Kwa hiyo kiuatilifu itakuwa ni rahisi sasa kwa mtumiaji wa kiuatilifu akiscratch ile lebo na kukuta ile namba na kupiga, anaweza kupata majibu pale pale kwamba kiuatilifu hiki ni kimesajiliwa TPRI au la. Mimi nataka niseme tu kwamba TPRI tupo na tunawafuatilia na tumeshawashika wengi wengi. Kuna kesi ziko nyingi tu Ifakara, Dar es Salaam na maeneo mengine, watu wamekutwa wakifanya biashara bila kufuata sheria. Kwa hiyo niwape usia, niwape rai tu wafanye biashara hao kwamba wafanye biashara kwa kufuata sheria zilizowekwa na wanazifahamu kwa sababu wanahudhuria mafunzo haya na wanatakiwa wafuate, wanafundishwa na sheria hizo. Kwa wale ambao hawajahudhuria mafunzo hayo na wanafanya biashara bila kufuata sheria, TPRI tupo na tutamkamata kila mmoja na atapata adhabu stahiki, kwa sababu hatutaki watu wanaofanya biashara bila kufuata sheria, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunawaumiza wakulima na watumiaji wa viuatilifu. Kwa hiyo niwape tu rai kwamba TPRI tupo na tutamfuata, tunapita mkoa hadi mkoa, wilaya hadi wilaya, mpaka vijijini kuwatambua na kuwakamata hao wanaovunja sheria za kufanya biashara ya viuatilifu. Kwa hiyo wazingatie sheria zilizowekwa na taratibu za kufanya biashara. Kabla ya kupata kibali, leseni yako ya biashara ya kiuatilifu, unatakiwa uje TPRI upate mafunzo kwanza, upate na certificate hiyo kabla ya kupata leseni ya biashara yako.
Kwanza kabisa niseme kwamba tumefurahi sana kwa siku hii ya leo ambapo tunazindua baraza la wafanyakazi. Tunafahamu kwamba baraza la wafanyakazi ni chombo pekee katika sehemu ya kazi ambacho kinawashirikisha wafanyakazi katika kuamua majukumu mbalimbali ya taasisi, katika kusimamia utekelezaji, kupanga na kusimamia utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya taasisi. Kwa hiyo ni baraza la wafanyakazi ni chombo muhimu. Bila baraza la wafanyakazi, ushirikishwaji wa wafanyakazi unakuwa haupo kama ambavyo inapaswa. Kwa hiyo tunashukuru kwanza kabisa serikali kwa kuona umuhimu wa hili jambo na kutunga sheria ambayo inazitaka taasisi mbalimbali na sehemu zote za kazi kuwepo na mabaraza ya wafanyakazi, na TPRI ni taasisi mojawapo ambayo imetekeleza sheria hii ya serikali na tumeweza kuanzisha mkataba, kutengeneza huu mkataba ambao unashirikisha chama cha wafanyakazi pamoja na uongozi wa wafanyakazi ili kuhakikisha kwamba maslahi ya wafanyakazi pamoja na haki za wafanyakazi zinalindwa, lakini sio kulinda haki tu, pia pamoja kunakuwa na uwajibikaji katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali. Sasa TPRI ni chombo ambacho kimeanzishwa kisheria kwa madhumuni ya kudhibiti matumizi ya viuatilifu hapa nchini.
Sasa kumekuwa na matumizi ambayo sio sahihi au matumizi ambayo sio salama, lakini pia kumekuwa na viuatilifu ambavyo havikidhi vigezo. Sasa madhumuni ya kuanzishwa kwa TPRI ni kuhakikisha kwamba kwanza kabisa viuatilifu vyote vinavyotumika hapa nchini vinakuwa ni vile ambavyo vimepitishwa na vimethibitishwa ubora wake, na pia kuhakikisha kwamba viuatilifu ambavyo vinatumika haviwi na madhara au vinakuwa na madhara kidogo kwa wale watumiaji, kwa kuhakikisha kwamba taratibu na kanuni mbalimbali ambazo zinatakiwa katika matumizi ya viuatilifu basi yanafuatwa. Kwa hiyo TPRI imekuwa ikiwafundisha au kuwaelimisha wakulima hapa nchini na wadau mbalimbali ambao wanahusika na kilimo ili kuhakikisha kwamba basi kilimo kinakuwa chenye tija, lakini pia kinakuwa kikiweza kulinda mazingira na pia kulinda afya ya wale ambao wanatumia viuatilifu hivyo. Ingawaje kumekuwa na changamoto mbalimbali, changamoto mojawapo ndio hiyo ya kwamba kumekuwepo na wafanyabiashara ambao sio waaminifu, lakini pia na elimu pia ya matumizi ya viuatilifu kwa wakulima imekuwa haijafika ifuatavyo. Kwa hiyo TPRI imekuwa ikifanya jukumu hilo kuhakikisha kwamba inatoa hiyo elimu, lakini pia tunaishauri serikali, tunaiomba serikali iweze kuongeza nguvu hasa kwa upande wa wafanyakazi. Maanake tatizo kubwa limekuwa ni kwamba wafanyakazi ambao wapo wengi hawatoshi ukilinganisha na ukubwa wa nchi na maeneo ambayo yapo hapa nchini, ili kuhakikisha kwamba wakulima wote pamoja na wadau mbalimbali ambao hapa nchini wanafikiwa. Sasa hii inahitaji wafanyakazi wa kutosha, lakini tunaishukuru serikali kwamba imesimama kidete na kwamba iko imara kuhakikisha kwamba viuatilifu ambavyo vinatumika hapa nchini vipo katika ubora, na kwamba wakulima ambao wanalima pia wanalima na wanatumia viuatilifu kwa usahihi wake kwa kuimarisha hiki chombo ambacho kinaitwa TPRI.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuendelea kuburudika, kupata elimu na taarifa muhimu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu katika ukanda wa kitropiki.